Mengi,
No wahota kuona mũndũ aiyũrĩtwo nĩ roho ũcio tanengera 100 tanengera.
Lakini unaona mtu amejawa na roho ya kukopa hapa na pale, pesa, kila kitu.
Nĩ roho.
Ni roho inamsumbua.
Ona nacio mbeca.
Labda hata ako na pesa, lakini bado anataka akope.
Reke ndĩmwĩre.
Hebu niwaambie,
Nĩ ũndũ ũcio niĩ ndamenyire ndĩ kamwana.
Mungu akanifundisha haya nikiwa kijana mchanga,
Na ndanakua mbeca bengi no ngera mũndũ wa bengi akanjũria ũkarĩha rĩ.
Na nimesha kopa pesa kwa banki, wananiuliza utalipa lini? Ninawaambia nitalipa sasa.
Nĩndanengerirwo mbeca nĩ bengi ĩmwe 1970, 1973.
Mwaka wa 73 benki moja ilinikopesha pesa
I think that time or 83, 19, no, 70, 73.
majira kama hayo, Mwaka wa 73,
Manager ndagĩtirie title deed.
Na meneja hakuniitisha title deed ya kusimamia ule mkopo.
Athikĩrĩria ũrĩa niĩ ona ndiendaga ngombo rĩ,
Aliposikia hata mimi sipendi kukopa, ile banki ya National Bank
National Bank branch yahingũrĩtwo rĩ,
tawi ambayo lilikuwa limefunguliwa pale Kenyatta Avenue,
Kenyatta Avenue rĩ, ngĩthiĩ kuona manager.
Nikaenda nikamwona msimamizi manager pale, nikamwambia sipendi mikopo, sipendi,
Ngĩmwĩra niĩ ndiendaga ngombo na ndĩna bata wa kũgũra mũgũnda.
Lakini ninataka pesa ninunue shamba.
Mũndũ ũcio Ngai akĩmwarĩria.
Yule mtu meneja, Mungu akamzungumzia,
Akĩnjĩra, "Hĩ,
akaniambia, aha, Utaenda nyumbani na hiyo pesa.
ũkũinũka na mbeca icio." Ndirĩ kĩndũ.
Sikuwa na ile security ama title ya kusimamia mkopo.
Anengerire mbia akĩnjĩra rĩrĩa we wagũra mũgũnda ũcio ũrehe title gũkũ.
Akanipatia pesa, lakini akaniambia ukinunua hilo shamba ulete ile title deed hapa.
Bengi no makorwo harĩ Ngai warĩtie hau.
Lazima kuna Mungu alinena hapa.
Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, roho wa gũkoroka
Nataka nikwambie, roho ya urafi
nĩguo ũingagĩrĩra mũndũ agatuĩka wa gũthĩnia andũ arĩa angĩ kanitha-inĩ.
Ndiyo inaingilia watu, halafu nakuwa mtu wa kusumbua watu kanisani kila wakati.
Igana igana he mĩrongo
Sema nipe 100, nipe 200, nipe 50 pale,
he namba ya thimũ.
Nipe namba ya simu, nataka ukope na simu pia.
Andũ gũkũ nĩ moĩ.
Labda watu hapa wanajua,
Twaneire mũndũ agacoke gũthĩnia ageni gũkũ. Ĩĩ.
Tuliambia watu ukiona mgeni usimsumbue na mikopo na Tumekuja hapa kuomba kwa Mungu.
Tũkire kũhoya ithuothe Ngai. Na reke ndĩmwĩre, ũngĩnyua roho ũyũ twathoma haha wa Thaburi 86
Hebu niwaambie ukweli, ukiona hii roho ambayo tumesoma Zaburi 86
verse 11 ũrĩa tuma na ndarĩkia rĩu ndĩrenda
mstari wa 11 mahali ambapo tulikuwa,
atĩ gwatania ngoro yakwa, unite my heart.
Nasema kwamba funganisha moyo wangu na moyo wako.
Nĩwaigua?
Unasikia, funganisha moyo wangu.
Na ndĩ mwanake.
Na mimi nilikuwa tu kijana.
Ya kĩninĩra thĩinĩ wa thakame yakwa, in my DNA, niĩ ndi roho wa ngombo, ndirĩ.
Mungu akanimalizia katika damu yangu kabisa, sina hiyo tabia ya kukopa kopa hapa.
Ingĩthiĩ njoe ũmenye rũciũ nĩngacokia ũrĩa ndĩramwĩrĩte.
Nikikopa ujua kama kesho nitalipa jinsi nilivyoahidi.
Na to Ngai nĩ wakwa.
Na kwa sababu Mungu ni wangu, kwa sababu ya mstari wa 11, unganisha moyo wangu na wako,
Nĩ ũndũ wa uniting my heart, unite my heart,
unganisha moyo wangu na wako,
and graft
na uzikuze, ni kama kukuza, kuzalisha pamoja,
my heart. Gũciarithania ta mũbabaĩ na avocado,
kama kuzalisha mti wa avocado na ile papai inakuwa moja, inakuwa ni kama mti tofauti na matunda tofauti,
igatuĩka mũtĩ ũngĩ. Nĩguo ũgĩaga thandara itarĩ na mbegũ.
inazalisha matunda ambayo hayana mbegu ndani yake.
Ngwĩre, ndarĩhire mbia icio mbere Ngai aheire mbeca.
Hebu nikwambie, nililipa hiyo pesa, nikalipa kabla ya siku ambayo niliahidi.
Nĩwe Mũndũ ũcio nĩakenire mũno mũno.
Yule manager akafurahia sana, akaniambia kama ningependa kupata wateja kama wewe,
Akĩkorwo na andũ tawe makĩambĩrĩria maica mao
wakianza maisha yao, ninaweza watajirisha wote, watu waaminifu.
no nĩ matongie. Mũndũ ũcio
Yule manager
ndũraga ndĩmũcaragia
huwa ninamtafuta kila wakati,
ndĩmũtwarĩre mbũri ya rangi ũmwe
nimpelekee mbuzi wa rangi moja kwa shukrani,
tondũ ndirĩ kĩndũ ingĩmũhe,
kwa sababu sina chochote kingine cha kumpa,
tondũ anengerire mbeca.
maana alinipa pesa mkopo.
Ahũrire thimũ akĩra cashier wake Mr. Karimi, akaunti ya Jericho barabara,
Alipigia simu yule kashia akamwambia akaunti ya Baba Askofu Jerry Kibarabara, weke hiyo pesa sasa hivi bila security yoyote.
ũmĩkĩre mbeca right now. No ni roho wa ngombo ndirĩ.
Lakini mimi sina roho ya kukopa kopa.
Mũkuoherwo mehia ũmũthĩ
Tutasamehewa dhambi zetu zote leo, na leo tuokoke hiyo roho.
na mwonoke ũmũthĩ. Rĩu twĩ kĩrĩma igũrũ nĩgetha ndũkahĩtũkwo nĩ Mwathani rĩ, mwĩre akũrekere,
Sasa tuko mlimani juu, ili usipitwe na Bwana. Mwambie Bwana nisamehe Baba, nisamehe Baba, mwambie Bwana nisamehe.
mwĩre akũrekere hau. Ũcio nĩ ũgiragia Ngai arathime andũ ndũkanaheenanie
Hiyo roho ya kukopa kopa inazuia Mungu abariki watu sana,
tondũ we nĩ wahenanirie handũ
kwa sababu kuna mahali ulidanganya na ulikopa, lakini ukadanganya hukuweza kulipa.
na ndwahotire kũrĩha. No thĩinĩ wa Mwathani rĩ, ndakwĩra no woe thĩinĩ wa Ngai o indo icio ũtware harĩa wonjorithie ũcokie ici.
Lakini ndani ya Mungu unaweza pewa mali, wekeze pale, weke biashara pale, upate faida na uendelee.
No ti wĩna mbia no ũrenda gũkomba ngomba cia gũthĩnia andũ na maheni.
Lakini hiyo roho ya kukopa kopa, hata ukiwa na pesa bado unataka kusumbua watu na kukopa kopa.
Na he group ĩngĩ o hau,
Na kuna kikundi kingine pale,
nao mahenekaga na ihenya, mahenekaga na ihenya
nao wanadanganyika kwa haraka sana,
na ngombo.
wanadanganyika katika hali ya mkopo.
Nĩ aneani mũno na ihenya.
Wakikopwa wanakopesha kwa haraka sana,
Conmen nĩ mekũmathĩnia na ihenya mũno.
na wale ambao ni wadanganyifu maconmen wanawasumbua sana na kuwadanganya.
Agacoka kũnegena rĩu rĩ, andũ arĩa othe ndĩ nao nĩ akũthĩnia, nĩ mahenirie.
Baadaye anapiga kelele kwamba watu wote wamenisumbua.
Ũkĩneana mbeca tiga gũtũtara hau, don't say.
Kama ulidanganyika kwa kukopeshana kwa haraka, usituhesabu pale.
For example, kanitha.
Kwa mfano ni kanisa,
Atĩ kanitha ici nĩ cia kũrĩa andũ. Ũrĩagwo wĩ wiki.
watu wengine wanasema kanisa zinamaliza watu, wewe unamalizwa peke wewe ndio unapeana pesa hivi,
We nĩwe ũneanĩte mbeca. No kanitha gũkũ ndĩngĩtwo for example atĩ nĩ no
lakini huwezi jumulisha kanisa lote katika hiyo makosa. Hapana,
we nĩwe wĩrire onawe kũneana mbeca
itakuwa ni makosa yako binafsi tu kwa kuwa mtu wa haraka.
onawe gĩa na ũgĩ wa ngoro ya Ngai ĩ
Na uwe na mtu aliye na hekima ya moyo wa Mungu, usidanganyike kwa haraka.
ũrahenio ũgĩka atĩa?
Kwa nini unadanganyika kwa haraka?
Ũrahenio ũgĩka atĩa?
Kwa nini wadanganyika kwa haraka?
Na no ũhe mũndũ mbeca,
Na unaweza mpatia mtu pesa,
no ũtuĩke mwega kũrĩ andũ.
unaweza kuwa mwema kwa watu.
Gũkũ nĩ twaregire
Hapa
tene.
tulikataa zamani,
Ndiũĩ kana nĩ mwarĩ kuo rĩrĩa andũ mathiaga kanitha, kĩo rĩmwe ũngĩthoma kwĩna andũ marahoya thimũ hau nja aingĩ.
kulikuwa na ile tabia watu ibada ikiisha wanapanga laini pale kuomba watu pesa na nauli.
He namba ya thimũ
Sema nipe namba ya simu, nakuuliza unakaa wapi, unafanya kazi.
gwaku nĩ kũ? Nginya tũkĩingatĩrwo gũkũ andũ maigana ũna nĩ morire nĩ gũthĩnio nĩ andũ.
Na kuna watu kadhaa walipotea kwa kusumbuliwa hivyo na watu.
Rĩu twĩ kĩrĩma igũrũ,
Sasa tuko mlimani, na ndiposa nimenena mambo haya,
nĩkĩo ndaria maũndũ macio. Tondũ nĩngwenda mũndũ wothe wĩna thirĩ ere Mwathani ndeithia kũrĩha.
maana nataka kila mmoja aliye na deni mwambie Mungu nisaidie.
Ĩĩ rĩu ndĩ haha. Ĩĩ mũndũ wothe wĩna thirĩ na nĩ ũramũthĩnia nĩgetha ũhote kũhoya, wĩre Mwathani ndeithia kũrĩha.
Kila mmoja aliye na deni na inakusumbua, ili uweze kuomba, mwambie Bwana nisaidie kuanzia leo,
Na gũteithia thĩinĩ wa ihoya rĩrĩ.
na atakusaidia ndani ya ombi hili.
Ta mũnabii nguga atĩrĩrĩ, ĩĩ mathirĩ mothe nĩ mekũrĩka marĩa wĩnamo.
Kama nabii nitasema ndiyo, Mungu kupitia kwa Mungu madeni yako yote yatalipika kwa jina la Yesu.
In Jesus name. Na arĩa nao maregete na mbia ciaku,
Nao waliokataa na pesa yako
rĩu nĩ hĩndĩ ningĩ nao mekũrehe mbia icio ciothe.
sasa wanaamrishwa na Mungu walete zote.
Niĩ ndĩ na andũ maregete na mbia ciakwa.
Nina watu kadhaa wamekataa na pesa zangu, mimi mwenyewe Baba Askofu Mkuu,
Niĩ na ndiĩ mũkĩgu,
na mimi sio mwenye asiye na hekima,
ndiĩ mũkĩgu.
sio kama nimepungukiwa na hekima hapa.
Ndĩrera Mwathani ona niĩ nĩ megũka kũnjaria rĩu.
Na nikimwambia Mungu watanitafuta sasa.
Haleluya.
Haleluya!
Na makĩrehe nĩ mũkũgũrĩra nyama onawe.
Wakileta tunaweza kula nyama.
Kana atĩa? Rĩu tũraria ma haha.
Kwa hivyo tunaongea kweli hapa.
Niĩ ndĩ na andũ mena mbia ciakwa.
Nina watu wana pesa zangu wamekataa nazo.
Niĩ
Baba Askofu Mkuu anao
na nĩ bishop.
na ni askofu.
Askofu,
No matikĩrĩ gũkũ mũtigakĩiyũke.
lakini hapa hawako hapa, msiwe na wasiwasi.
Anyendeirie kĩndũ bishop ũcio.
Yule askofu akaniuzia kitu fulani,
Gũgĩũka andũ mekuga atĩ nao no kĩao.
wakaja wengine wakadai ya kwamba hiyo kitu ni chao pia.
Ngĩhũrĩra kamishna wa borithi.
Nikampigia yule komishona wa polisi,
Akĩnjĩra, "Archbishop,
kaniambia, baba askofu mkuu,
mbeca kĩndũ kĩu ũranengeretwo cokia.
hicho kitu ambacho uliuziwa rudisha,
We ndũrĩ wa kũgio nĩ."
wewe sio kusumbuliwa na vitu kama hivi.
Akĩnjĩra nĩ ngũmoha.
Kaniambia hawa nitawafunga.
Rĩu nĩ ndahirie mũndũ ũcio ũũ.
Mimi mwenyewe nikazuilia yule askofu asifungwe,
Ngĩmwĩra na twandĩkanĩire kwa wakiri.
na tulikuwa na yale makubaliano yake kwa wakili.
Ũkĩenderio kĩndũ nĩ mũndũ andũ angĩ makoiga nĩ kĩao.
Nikauziwa, lakini mwingine akadai kwamba ni yake.
Ũguo nĩguo mbia ciakwa ciathire.
Hivyo ndivyo pesa zangu zilivyopotea,
Makĩrĩhe.
na ninaamrisha walipe,
Tondũ ngoro yakwa nĩ yanyitana na ngoro ya Ngai.
maana moyo wangu umeunganishwa na moyo wa Mungu.
Haleluya.
Haleluya!
Arĩa mena mbia ciaku meke atĩa?
Wale walio na pesa yako walipe kwa jina la Yesu.
Marĩhe thĩinĩ wa mahoya ma kĩrĩma igũrũ.
Walipe wakati ambapo uko kwenye mlima wa Shiloh ukiomba, walipe kwa jina la Yesu.
In Jesus name. Na ũrĩa waneana mbeca tiga kuga nĩ kanitha waneana mbeca.
Na wewe ukidanganyika kwa haraka unadanganywa, usiseme ni kanisa, sema ni wewe.
Rekei tũhĩge.
Hebu tuwe na hekima jamani.
Na ndiuga ndũgakue mbeca.
Sisemi usikope,
No ndoiga wĩna ũgĩ ũrĩa we wa biacara yaku.
lakini ukope ukiwa na hekima ya biashara, kisha ulipe na faida.
Nĩkĩo bengi ciĩho.
Na ndiposa mabenki yako pale ya kukopa.
Na inyuĩ mũtirĩ kĩrathi kĩu gĩa thĩ gĩa kũrũgama haha nja mũtigĩre karuo caci nĩ kũmetia igana merĩ matatũ.
Na wewe umetoka kiwango hicho cha kuitisha watu fea na unga na nini, umetoka kiwango hicho.
Tuwache. Reke ngwĩre ta mũthĩnjĩri Ngai rĩ,
Hebu nikuambie kama kuhani mkuu, na nimemaliza.
na nĩndaima hau rĩu, ngwendaga aya mambe mahihie.
Nilitaka wageni wetu wapumue, wapumzike kwanza.
Listen to me.
Nisikize.
Ndoiga ta mũthĩnjĩri Ngai
Nasema kama kuhani mkuu
atĩ thĩinĩ wa mahoya maya tũrahoya
ya kwamba katika maombi haya tunayoomba,
andũ megũkũrehera kuma mĩena ĩna ya rũhuho
watu watakuletea kutoka pande zote nne na kutoka upepo,
nĩ ũndũ wa mĩtugĩre ya Ngai ĩno mĩtugo.
kwa sababu ya rehema na fadhili zake Mungu.
Nawe ongorwo nĩ ũkĩnengerwo rĩ,
Nawe utakapoletewa
ũmenye mwanyitana na Ngai.
ujue kwamba umeshikamana na Mungu. Amen.
Nĩ ũndũ ũcio cia Ngai nĩ ciao,
Kwa hivyo mali ya Mungu pia ni yako na yako ni yake,
ĩ cia ũthĩnjĩri Ngai.
na pia ni ya kuhani mkuu.
Rũciũ tũkarehe mũhothi wa kĩgongona
Kesho tutaleta dhabihu ya madhabahu
ĩ ũrĩa ũtarĩ wahotha kuma rĩrĩa waciarirwo.
ile ambayo hujawahi toa tangu uzaliwe ulete.
Twahunjĩrio haha ira nĩ bishop na rĩu ndĩmwĩte pastor pastor ũcio mũtumia.
Tumehubiriwa hapa jana na askofu pia na yule Pastor Harris wa jana alituhubiria hapa.
Twahunjĩrio haha ira
Tulihubiriwa sana hapa.
na nĩndoigire nĩngwĩra Wawerũ bishop ũyũ
Nasema nitamwambia askofu wetu wa wewe hapa
mũtumia ũraririe ũira haha
ya kwamba mtumishi wa Mungu aliyezungumza hapa mama,
aindivaitĩtwo nĩ atumia,
nimealikwa na kina mama na nitakwambia habari yake askofu.
nĩngũkwĩra ũhoro wake. Atuo pastor,
Yeye amwagiliwe mafuta awe mchungaji, yeye atukuliwe awe mchungaji.
atuo pastor. Niĩ nĩ ndaigua akĩaria nĩ wega bishop.
Sijawahi sikia akizungumza.
Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, aratwĩrire ũhoro mũnene mũno mũtumia ũcio
Nataka niseme hivi, alituambia jambo kubwa sana
atĩ rĩu kwĩna roho wa 50 shillings.
ya kwamba saa hii kuna roho wa shilingi 50 50.
Nĩ ũhoro mũnene mũno mũndũ arathiĩ akaneana ngiri kanitha-inĩ akoiga ndanjenjeria ũkĩmona 50 ciakwa
Hiyo ni mambo ya ajabu sana. Mtu mmoja anaenda anatoa 1000 lakini anasema toa 50 nirudishie change.
na ngĩona ti kwaga.
Na sio ya kwamba amekosa.
Aroiga waga rĩ nĩ waga,
Na akasema kama umekosa hauna, ni kweli hauna.
waga nĩ waga.
Kama hauna hauna.
No haha nĩ bargain ĩrĩ ta kũrĩa kwa hĩndĩ nduka-inĩ.
Lakini hapa ni kama ile kushinda kwa bageni unakuja na 1000.
Eh? Na tondũ tũkĩte kĩrĩma igũrũ
Na maana tumekuja mlimani
na rũciũ nĩguo tũgatuĩkania
na kesho ndiposa tunapata upenyo mkubwa.
rũĩ Tũratukania.
Kesho tutavuka mto kesho.
Niĩ ndoiga inyuothe.
Yes, zote tutamuona Mungu.
Ngai amũtungatĩre.
Mungu awahudumie wote.
Ndagĩkũrirwo ndĩ mwana.
Kwa hivyo nikifunguliwa nikiwa kijana mdogo, nikaokolewa na ule uongo uongo hapa na pale.
Tũheni, niĩ ndirĩ tũheni. I don't.
Mimi sidanganyi kamwe.
No hĩtie, no ndinahĩtia nĩ kũbanga.
Ninaweza kosea, lakini si kupanga niweze kufanya.
Niĩ ndirĩ ndarĩra kĩndũ kĩa mũndũ ona ahunjia ndirĩ ndamũrĩra.
Mimi hata kama ni mhubiri sijawahi kula mali yake kwa udhalimu.
Na rĩu thiĩte hau rĩ, ndikũrĩa ngũkĩrĩa thiĩte.
Na kama si kula kwa uchanga, sitakula katika uzee wangu, hapana.
Mĩaka ĩrĩa ndĩnayo niĩ Ngai nĩwe ũĩ ũhoro wakwa.
Umri ambao niko sitaingia katika mambo hayo, Mungu ananipenda.
Ndarĩkia ndoiga atĩrĩrĩ,
Namalizia kusema,
mũrĩithi witũ mũrata wakwa,
ndugu yetu, rafiki wetu,
marandĩka andũ arĩa atongu mũno thĩinĩ wa Afrika ahunjia.
wanaajiri wale watu ambao ni matajiri sana hapa Afrika, wahubiri mtajiri.
Ara rĩtwa rĩake rĩrarĩ ho.
Jina lake lilikuwa pale.
Aroiga atĩrĩrĩ, nĩ mahĩtia.
Akasema, wamekosea,
Tondũ kũrandĩkĩtwo mbia ciake.
maana walikuwa wameandika pesa zake.
Aroiga he hamwe matanahena matanahĩtia.
Wakasema kuna mahali wakukosea kusema ya kwamba yeye ndiye tajiri,
Kuga nĩwe mũtongu. No marahĩtirie nĩ kuga nĩ cigana.
lakini walikosea kusema ana pesa ngapi.
Aroiga nĩ mangĩranjũrĩtie nĩ cigana.
Akasema kwamba wangeniuliza ni pesa,
No matinahĩtia kuga nĩwe mũtongu, the richest preacher in Africa.
lakini hawakukosea kusema ya kwamba yeye ndiye tajiri mkubwa hapa Afrika.
Mũndũ ũcio aroiga atĩrĩrĩ,
Yule mhubiri akasema
mahĩtia tondũ wa rĩrĩ,
wamekosea kwa sababu
ahana Jerry Kĩbarabara.
yeye ni kama baba askofu mkuu Jerry Kibarabara, yeye ni kama baba askofu mkuu
Ahana Jerry Kĩbarabara. Ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ gũtirĩ ũtonga wa Kĩbarabara ndũngĩandĩkĩka nĩ mũndũ.
ambaye anaamini kwamba utajiri wake hauwezi ukanakiliwa na watu kamwe, hauna rekodi.
Nĩ ũndũ wakwa rĩ, nĩguo aroigire.
Kwa sababu alisema, kwa sababu utajiri wangu,
Philippians 4:19.
Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 19
Ekuga atĩrĩrĩ,
inasema hivi, Wafilipi 4, kwa sababu Bwana,
nĩ gũkorwo Jehova Ngai, Philippians
Filipo 4 mstari wa 19,
4:19.
mstari wake ni wa 19.
Nake Ngai wakwa
Na Mungu, sorry.
nĩarĩkĩragĩrĩria kũmũhe kĩrĩa gĩothe o gĩothe mũngĩkorwo mwagĩte, akĩmũtanahagĩra na ũtonga, haha nĩho rĩu ũtonga mũnene wake ũrĩa wĩna Kristo Jesu, ũrĩa wĩna glory.
Amen.
But my God, haha nĩ hega mũno thĩinĩ wa Gĩthũngũ tondũ haiga but
Hapa ni pazuri sana, linasema lakini,
my God shall supply all your need according to his riches, ũtonga, in glory by Christ.
amen, na Mungu wangu atawajazieni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Ngai aromwĩka wega.
Mungu awatendee mema wote.
Nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ ũtonga wake matingĩmenya mbia ciake,
Na hiyo inamaanisha ya kwamba utajiri wake hawezi wakafahamu ni wa kiwango gani,
tondũ wĩna riches in glory, nĩ thĩinĩ wa glory,
kwa sababu una utajiri katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Nĩ nyingĩ mũno,
Ni pesa nyingi na mali nyingi, ni mali nyingi sana, ni mali nyingi sana, ni mtu tajiri sana huyu.
nĩ nyingĩ mũno, nĩ nyingĩ mũno, nĩ mũndũ mũtongu mũno. Ũyũ ũyũ nĩ mũndũ mũtongu mũno,
Huyu anasema hivi ni mtu tajiri sana na hana uongo ndani yake.
maheni ndakĩrĩ. Ũtonga witũ ndũtaragwo na mbia,
Utajiri wetu hauwezi ukahesabika kwa pesa, hapana, lakini maana una utukufu mwingi ndani ya Kristo, sio uongo uongo.
aca, nĩ riri. Ũtonga wĩ thĩinĩ wa riri, nĩ riri. Tũheni tigana natuo.
Achana na uongo uongo.
Ngai agũtungatĩre.
Mungu akuhudumia, kubariki.
Ngai arokũhũnia hũni nene, akũhũnie gĩcindano na maheni,
Mungu akushibishe, akushibishe na shibe kubwa, akushibishe wewe, na sio kushindana na uongo uongo hapa na pale,
tondũ gũtirĩ mũndũ ũgũtunyaga mbia ciaku atĩ ũtarĩ wa maheni,
maana hakuna mtu ambaye anakunyang'anya pesa zako ambaye sio mwongo.
tondũ rĩu egũkwĩra atĩa na nĩ akwĩrĩte maũndũ mothe?
Maana inabidi akudanganye, maana amekwambia mambo na kudanganya, Na kuna haja ya kudanganya.
Na hatirĩ bata wa maheni. Niĩ ngĩremwo nĩ kũrĩha kĩndũ.
Mimi nikishindwa.